Ili swala la imani mimi nilistruggle nalo sana kwa sababu nilikuwa sielewi imani ni nini. Amen. Kwa kila kitu nasema kwa imani, kwa imani. Lakini nasema mbona hii imani haizai matunda? Mbona imani ninayosoma kwenye neno ni tofauti na hii ambayo ninaiona maishani mwangu? Bwana Yesu asifiwe. Kama miaka 17 iliyopita hivi ndio Mungu akanisaidia kuielewa imani. Bwana Yesu asifiwe. Natoka wakati huo si struggle tena. Amen. Kwamba namuomba tu Mungu anisaidie naposoma maneno yake. Roho wake anisaidie kuelewa ninachosoma. Ukishaelewa unachosoma, unakijua pasipo shaka hicho unachosoma. Kujua pasipo shaka ni kuwa na uhakika. Huo uhakika sasa ni inaitwa nini? Imani. Amen. Kwa mfano nikikuuliza dada Flora, 1 jumlisha 1 ni ngapi? 2. Na una uhakika kabisa. Nini kimekupa huo uhakika? Unajua. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo imani haiwezi kuwepo kama usipojifunza. Lazima ujifunze, ujue pasipo shaka, ndipo imani inapozaliwa maishani mwako. Haya, hebu tuende kwenye kitabu cha Ufunuo sasa. Muda wangu nakimbia. Kitabu cha Ufunuo sura ya 7 mstari wa 13 na mstari wa 14. Anasema, akajibu mmoja wa wale wazee akiniambia, je, watu hawa waliovikwa mavazi meupe ni akina nani? Sasa nisikie. Unaposoma kitabu cha Ufunuo wa Yohana, kitabu cha Ufunuo wa Yohana kinazungumza kwa lugha ya picha na kwa lugha ya mifano. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo anaposema kwamba nalimuona mwana kondoo, Yesu sio kwamba ni kondoo, lakini ni lugha ya picha inayokufanya umwelewe Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Anapomtaja kwenye Ufunuo Yesu kama simba wa kabila la Yuda, Yesu sio kama simba wa Serengeti. Utakuta kama simba wa Serengeti amevaa taji. Ni lugha ya picha na ya mfano inayotumika kukufanya uelewe jinsi ambavyo Yesu ni mfalme. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Yohana pia alipoona watu wamevaa mavazi meupe, ndani yako usifikiri kwamba literally watu walikuwa wamevaa mavazi meupe. Ile ni lugha ya picha inatumika kwenye hiki kitabu ili kutufanya tuelewe anachokiona. Bwana Yesu asifiwe. Kwa akaona watu wamevaa mavazi meupe. Amen. Anasema na ngoja nisome tena. Akajibu mmoja wale wazee akaniambia, je, watu hawa waliovikwa mavazi meupe ni akina nani na wametoka wapi? Mstari wa 14 akasema, nikamwambia, Bwana wangu wajua wewe. Akaniambia, hao ndio wanaotoka katika ile dhiki iliyokuu, nao wamefua mavazi yao. Umeona hapo eh? Si kila mmoja wetu jamani anafua. Amen. Kwa mfano hii nguo toka nimenunua ningekuwa sifui, ingekuwa na rangi kama ya udongo hapa sasa hivi. Kwa kila ninapovaa, kama leo nikirudi naenda naifua. Tunafua mavazi ili kuondoa uchafu. Sasa mbele ya kiti cha enzi wakaonekana watu wengi sana wamevaa mavazi meupe. Akaulizwa Yohana, hawa ni kina nani? Akasema wewe wajua. Akaambia kwamba hawa ni wale wametoka katika dhiki kuu, wameyafua mavazi yao na kuyafanya meupe. Angalia sasa pale, na kuyafanya meupe katika damu ya mwana kondoo. Sasa unaona ni moja ya matumizi ya damu ambayo wewe sasa unaweza ukatumia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuyafua mavazi yako. Lakini sasa inabidi tufuatilie kwenye Biblia humo hayo mavazi yanayofuliwa mpaka yanakuwa meupe ni mavazi ya namna gani? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa Biblia hiyo hiyo inatusaidia kuelewa kwenye kitabu kile cha Ufunuo 19, inatusaidia kuelewa hayo mavazi meupe ni kitu gani. Ufunuo 19 mstari wa 8. Anasema naye amepewa. Bwana Yesu asifiwe. Ya, ili andiko ni andiko very powerful. Amen. Huyu naye anayezungumziwa hapa ni Yesu Kristo. Haleluya. Anasema hivi, naye amepewa kuvikwa kitani nzuri Sasa anapozungumzia kitani nzuri, anazungumzia cotton nyeupe, nyeupe pe, inayowaka mpaka inakuumiza macho juani. Kitani nzuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa anazungumzia kwamba Yesu amevikwa au amepewa kuvaa, amevikwa kitani nzuri ing'arayo safi. Hii ni nyeupe kuliko inavyoweza kuwa nyeupe. Unakumbuka kuna kwenye Gospels tunasoma Yesu alimchukua Petro, Yakobo na Yohana, akaenda juu ya mlima Mzeituni, akaenda kuomba nao. Wakati akiwa anaomba, ghafla sura yake ikabadilika mbele yao, ikang'aa kama jua, alafu mavazi aliyovaa yakawa meupe kuliko ambavyo dobi yeyote anaweza akayafua. Ndivyo Biblia inavyosema kwenye Luka. Mavazi ambayo aligeuka yakawa meupe sio yale ambayo Yesu alivaa kusitiri mwili wake huu, ni mavazi ya ulimwengu wa roho, mavazi ya rohoni, jinsi Yesu anapoonekana katika roho. Bwana Yesu asifiwe. Kule kung'aa kwa sura yake kama jua, haikuwa ile sura ambayo alizoea kuiona, ni sura ya Yesu kwenye ulimwengu wa roho ilikuwa inang'aa kiasi gani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sasa hapa tunamwona tena Yesu kwa mara nyingine amevikwa kitani nzuri ing'arayo safi, kwa maana kitani nzuri hiyo ni matendo ya haki ya watakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Matendo ya haki ya watakatifu. Unapokuwa na matendo ya haki au umejaa matendo ya haki kwenye ulimwengu wa roho, mavazi yako yanaonekana ni meupe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Sijui kama ni kwenye nitapata hilo andiko haraka. Hebu tuangalie, itakuwa ni mstari wa 13. Nihakikishe tu. Mstari wa 13 hapo hapo. Yes, mstari wa 13. Hivi unafahamu kwamba sio mavazi yetu tu huwa yanachovywa katika damu, hata Yesu vazi lake alilichovya katika damu yake mwenyewe. Unaniuliza kwamba mchungaji, Yesu alikosea lini mpaka vazi lake lichovye kwenye damu? Yesu hajawahi kukosea, ila usisahau kwamba vazi lake lilichafuliwa na dhambi yako na yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema kwamba alimfanya yeye asiyejua dhambi kuwa dhambi, ili mimi na wewe tupate kwa haki ya Mungu katika Kristo Yesu. Na kwa sababu vazi la Yesu lilichafuliwa na dhambi za wanadamu, alipofanyika sadaka mbadala pale msalabani, hata yeye pia vazi lake ilibidi lichovywe kwenye damu yake ili vazi lake lipate kuwa jeupe. Unajuaje? Hapa ndipo anaposema naye amevikwa vazi lililochovywa katika damu, na jina lake aitwa Neno la Mungu. Na huyo neno la Mungu tunamjua ni Yesu Kristo. Kwa ina maana mchungaji, kila ninapomkosea Mungu nachafua vazi langu. Naam, ngoja nikuonyeshe kwenye Yuda. Twende kwenye kitabu cha Yuda. Alafu mimi na wewe tunafahamu kwa kadiri ambavyo vazi ni jeupe, eh? Kadoa kadogo kanaonekana kweli kweli, si ndio eh? Kwa hiyo unapofanyaga majanga, wewe vazi lako la haki ulilopewa ni vazi jeupe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kadiri unapofanya jambo lisilopasa, unalitia doa hilo vazi, na ukilitia doa linaonekana kweli kweli. Bwana Yesu asifiwe. Piga picha, piga picha. Nimesimama hapa mbele na mtumishi wa Mungu, alafu yeye amesimama kona ile kule, mimi nimesimama kona hii, tumeshika shuka jeupe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa nini shuka jeupe kuna kadoa tu pup, kadogo keusi? Alafu tuwaulize mnaona nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Wangapi kati yetu wataona hilo shuka kweli? Kila mmoja ataona ile doa. Pamoja na kwamba ni kadogo, hakuna mtu ataona lile shuka likubwa jeupe. Kila mtu atasema naona doa jeusi, naona doa jeusi, naona doa jeusi. Tukimpata mtu ambaye anasema kwamba kwa kweli mchungaji, ninaona ile shuka kubwa jeupe, huyo Mungu amemfungua sana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mara nyingi tunapendaga kuona tatizo, problem ndani ya perfection. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kila mmoja wetu unapookoka unavikwa vazi jeupe. Amen. Kwa sababu haki ya Kristo inachukuliwa alafu unavikwa wewe. Haleluya. Lakini sasa baada ya kuokoka ukianza kufanya vitu vya ajabu ajabu, ndio unaanza kutupia madoa kwenye lile vazi. Hebu twende pamoja sasa uone Kwenye kitabu kile cha, tulisema Yuda, Yuda sura ile ya kwanza mstari wa 22 na 23. Ukishajua hili, ili nalifundisha makusudi ili unapomkosea Mungu usiombe tu msamaha, unasamehewa ndio, lakini kumbuka kuna vazi linakuwa limechafuliwa. Amen. Na hilo vazi lililochafuliwa haliwezi kufuliwa na Omo wala Sunlight wala sabuni unayojua. Hilo vazi linafanywa jeupe kwa njia gani jamani? Tumejifunza damu ya Yesu. Na inafanywa jeupe kwa damu ya Yesu kwa njia gani? Kwa kuifua. Lakini ufuaji wa staili gani? Unachovya, alafu unaitoa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini vile vile tuliambiwa na neno kwamba mavazi meupe ni matendo ya haki ya nani? Ya watakatifu. Kwa hiyo kitu unachokichovya kwenye maombi, kwenye damu ya Yesu, sio mavazi. Unachochovya ni tabia yako. Sasa tukirejea kwenye lile andiko la Waibrania 13, tunafahamu kwamba anayetengeneza sasa hiyo tabia kwa damu ya Yesu ni nani? Ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tuangalie hiyo mistari miwili hapo. Anasema wahurumieni wengine walio na shaka, na wengine waokoeni kwa kuwanyakua katika moto, na wengine wahurumieni kwa hofu. Anasema mkilichukia hata vazi lililotiwa uchafu na mwili. Bwana Yesu asifiwe. Kwa matendo ya mwili yanaweza akatia uchafu katika vazi lako. Amen. Yanapotia uchafu, unapomkosea Mungu, omba msamaha, lakini vile vile muombe Mungu akukamilishe kwa damu ya Yesu katika kila tendo jema, ili vazi lako liweze kuwa jeupe. Bwana Yesu asifiwe.
Ukitaka kupata mafundisho kama haya na mengine mengi mubashara, unaalikwa kuhudhuria ibada za kanisa la MANNA Tabernacle Bible Church linalokutana katika ukumbi wa shule ya msingi Kisutu uliopo mtaa wa Kisutu, Posta Mpya, jijini kati, Dar es Salaam. Ibada zetu ni kila Jumapili kuanzia saa 4 kamili asubuhi mpaka saa 7 kamili mchana. Aidha, unaweza pia ukatufuatilia kupitia mitandao ya kijamii kwenye kurasa za Facebook, Instagram na YouTube. Facebook kwa jina la Carlos Rick Wilson Kirimbai au Mana Ministries International. Instagram na YouTube kwa jina la Carlos Kirimbai. Pia unaweza ukawa unapata mafundisho moja kwa moja kwenye akaunti yako ya WhatsApp kwa kutuma jina kamili kwa message ya WhatsApp kuja namba 0786312131. Karibuni.